Mpenzi mtazamaji wa UDSM CCT Media, karibu sana kwenye chaneli yetu. Kwa wale ambao wamekwisha kusubscribe na kufuatilia matangazo yetu mubashara, hapa ni kanisa la Umoja la CCT Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Watu ni wengi kwa sababu kulikuwa kuna ibada maalum ambayo kama unavyoona hapo nyuma watu ndio wamemaliza ibada ya pili. Kulikuwa kuna maadhimisho ya miaka 25 ya kwaya ya Sayuni, ni miongoni mwa moja ya kwaya ambazo zinahudumu hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niko na watu kadha wa kadha hapa, lakini tunaweza tukaona picha zilivyokuwa humu ndani, ibada imeisha vizuri. Na hapa mbele yangu kuna watu wawili watatu wanaweza wakawa na chochote cha kusema kwa habari ya siku hii ya leo. Yesu asifiwe.
Amina.
Nimefurahi sana, hongera kwa ibada.
Asante na wewe hongera.
Nashukuru, nafurahi. Naona leo kulikuwa kuna watu wengi wamependeza. Kulikuwa kuna tukio gani hapa?
Leo ilikuwa ni siku maalum ya kwaya ya Sayuni.
Ah, hongera sana. Siku maalum ni nini kwa upande wenu au mnachukuliaje?
Sisi kwa upande wetu ni siku ya furaha, ni siku ya kuonyesha vipawa, ni siku ya kuona kwamba huduma ya Mungu haifanywi na mtu mmoja, inafanywa na watu wawili watatu. Tunapoungana kwa pamoja, tunafufua vipawa vyetu kumtumikia Mungu.
Nashukuru sana, lakini bila shaka kuna kwaya ni nyingi hapa, lakini ni jambo gani ambalo umeliona kwa Sayuni wamekuwa na jambo la tofauti au ni kitu gani ambacho wamekifanya kuonesha wao wana kitu kipya zaidi?
Ni kwaya ambayo inaimba bila step, lakini leo kwa mara ya kwanza ninaona step wakiimba, wakifurahi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha pekee ambacho nimekiona.
Mchungaji, Bwana akubariki sana. Labda neno gani la mwisho kwa mtu anayefuatilia matangazo yetu mubashara, unamwambiaje kuhusu siku ya leo, lakini huduma nzima za hapa kanisani?
Mtu anayetufuatilia katika mtandao wetu, tuna huduma nyingi na mbalimbali. Tuna huduma ya watoto Sunday school wanafundishwa katika kwaya zetu ama makundi tulio nayo kanisani. Kila mwaka kwaya inakuwa na siku maalum ya kuonyesha kazi yao wanayoifanya, huduma zao za kiuinjilisti wanazozifanya. Tunapenda kuwakaribisha kila mtakapofungua channel yetu ya CCT UDSM Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, basi mtaweza kuenjoy na kufurahi na kumtukuza Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana mchungaji, mimi nikushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Na mbele yangu kuna dada hapa, ni miongoni mwa watu ambao wamependeza. Dada, karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Bwana asifiwe.
Amina sana. Ningependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Ruth Mariki.
Okay, Ruth, leo mimi nimepita hapa nimeona watu wakiwa katika mavazi maalum, lakini ibada ikiwa nzuri, nimechangamka. Kulikoni leo, kulikuwa kuna nini maeneo haya?
Leo ni Sayuni Day. Sayuni ni kwaya ambayo inahudumu mahali hapa, kwa hiyo leo ilikuwa ni siku yao. Ndio maana unaona watu wamechangamka.
Okay, mimi ni kushukuru kwa ajili ya hayo, lakini niliona ukihudumu pale mbele na ukihudumu kwa viwango vikubwa na ujasiri, labda umewahi kupata mafunzo yoyote ya kichungaji kwenye chuo au sehemu yoyote?
Hapana, sijawahi kupata mafunzo popote.
Aisee, hongera sana. Na sasa ule ujasiri na ule uwezo wa kuhubiri na kufundisha watu wengi, watu wazima, imekuwaje?
Tunapewa na Mungu. Mungu akikupa cha kwake kufikisha, anakupa na namna ya kukifikisha. Kwa hivyo vyote hivyo tunapewa na Mungu.
Mimi ni kushukuru sana. Labda neno la mwisho la kumwambia mtu anayetufuatilia kwenye mtandao, kwa vijana hususan mabinti ambao wako wana uwezo lakini hawajajitambua au bado hawajapata ile namna ya kujiamini, unawaambiaje?
Kama neno lisemavyo kwamba tumepewa Roho Mtakatifu ni msaidizi, wasiogope, yupo Roho Mtakatifu wa kuwasaidia pale ambapo wanahisi watapata na udhaifu ama wana udhaifu.
Basi mimi nikushukuru sana, nikutakie kila laheri, Mungu akubariki. Dada, wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Very Nice, Very Nice Team.
Okay, very nice Temu. Leo tulikuwa tuna sherehe ya kuadhimisha miaka 24 ya kwaya Sayuni. Wewe unaongeleaje maadhimisho haya?
Nina yaongelea yamekuwa mazuri ya kupendeza, na ukizingatia nimewahi kuhudumu katika kwaya hii kwa
Oh, wow, umewahi kuhudumu miaka gani hiyo?
kuanzia mwaka 2012 mpaka 14.
Okay, kwa kipindi hicho ulikuwa unafanya kazi, unasoma au ilikuwaje?
Kwa kipindi hicho nilikuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nilikuwa mwaka wa pili mpaka nahitimu, na nimehudumu kwa miaka yote nilipokuwa hapa chuoni na hata mwanzoni baada ya kuhitimu nilikuwepo.
Okay, hebu tuambie wewe leo umeona kipi cha tofauti kwa miaka uliokuwepo enzi hizo na leo umeonaje tofauti gani?
Kwanza nashukuru kwa sababu nimekuta kwaya inaendelea kustawi na imeendelea kukua, na vile vile nimekutana na wapendwa wangu ambao sijaonana nao muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa kama vile catching up tena. Na vile vile ninashukuru kwa sababu wameimba wimbo mmoja ambao niliwahi kufanya video yake.
Hongera sana. Ni wimbo gani huu?
Unaitwa Bwana Yesu Aliwaambia.
Okay, kwa hiyo ulijisikiaje wimbo ulivyokuwa ukiimbwa?
Kwa kweli umenigusa. Umenigusa mpaka moyoni.
Basi dada, mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana. Na mbele yangu kuna mtu mwingine hapa, nakutana na dada hapa. Dada, naomba ukaribie hapa kwenye mic. Dada, hongera kwa kupendeza.
Asante, ongea na wewe.
Asante. Hebu tuambie wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Diana Peter.
Okay, Diana Peter, naona uko kwenye muonekano maalum. Ni muonekano wa nini huu?
Tumevaa kama sare ya wana Sayuni.
Oh, na wewe ni mwana Sayuni?
Ya, mimi ni mwana Sayuni.
Okay, umejiunga lini?
Sayuni nimejiunga toka nilipoingia mwaka wa kwanza mpaka sasa.
Hebu tuambie wewe siku ya leo ya miaka 24 ya Sayuni kwako imekuwaje?
Siku ya miaka 24 ya kwaya Sayuni imekuwa ni siku njema, tumebarikiwa kutokana na mahubiri na jinsi watu walivyokuwa wamejiandaa vizuri, tumeimba vizuri kwa ujumla, tumemtukuza Mungu na watu wamebarikiwa sana kupitia uimbaji.
Je, unamwambia nini mtazamaji wa UDSM CCT Media kuhusu kwaya ya Sayuni?
Nawaambia kwamba kwaya ya Sayuni ni kwaya nzuri sana ambayo imejaa upendo, umoja, ushirikiano, ambao ukiingia katika kwaya ya Sayuni hauwezi ukajuta kamwe maishani mwako. Najivunia sana kuwa mwana Sayuni, hivyo nawakaribisha yule anayesikiliza kama yuko karibu na namkaribisha sana kwaya ya Sayuni aweze kujumuika pamoja na sisi.
Okay, asante sana dada, nikutakie siku njema. Kuna mtu hapa nakutana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe mwalimu.
Amina sana, naona umependeza kabisa. Tuambie wewe ni nani?
Mimi naitwa Simon Msovela, mwimbaji wa kwaya ya Sayuni sauti ya 4.
Hongera sana. Hebu tuambie leo maadhimisho ya miaka 24 ya kwaya ya Sayuni, umeona lipi la tofauti ukilinganisha na miaka mingine iliyopita?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwamba kwaya imezidi kuendelea kufanya vizuri sana. Kitu cha tofauti sana ambacho nimekiona ni ubunifu. Kumekuwa na ubunifu mkubwa sana hasa kwenye upande wa igizo. Kongole nyingi sana kwa mtunzi na kwa waigizaji.
Okay, asante sana. Wewe kama mwalimu wa kufundisha kwaya, ni changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo na tumeona kwaya inafanya vizuri?
Changamoto kubwa iko kwenye waimbaji wenyewe, namna wanavyoichukulia huduma yenyewe ya uimbaji. Inategemea unakutana na watu wanachukulia kuimba kama nini, lakini wakichukulia kuimba kama huduma, kazi inakuwa ni rahisi kidogo kuliko wakichukulia kuimba kama ni usanii au kuburudisha.
Nashukuru sana. Labda swali moja la mwisho, unamwambia nini mpenzi mtazamaji anayefuatilia matangazo haya mubashara kupitia UDSM CCT Media?
Yeyote anayepita UDSM hajawahi kuachwa bure, na niwakaribishe sana wote waliopo na watakao kuja UDSM kuungana na kwaya ya Sayuni. Kwaya ya Sayuni ni kwaya ambayo haijawahi kumwacha mtu bure. Ukitoka hapa lazima utoke na alama.
Basi mimi nikushukuru sana na nikutakie sherehe njema.
Asante sana mwalimu.
Basi naona mbele yangu hapa kuna kaka. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Kelvin Stans.
Bwana Kelvin, leo kunani? Naona hapa watu ni wengi, wengine wamevaa kwenye muonekano maalum. Wewe unaelezeaje hali hii?
Of course leo ni siku maalum ya kwaya ya Sayuni kwenye kanisa letu la CCT Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hao waliovaa sare maalum ni wanakwaya wa CCT, I mean wanakwaya wa Sayuni.
Okay, labda wewe umekuwa mwimbaji kwa muda gani tangu ujiunge na kwaya hii?
Mpaka sasa hivi ni miaka 4. Nimeanza mwaka 2018, sasa hivi ni 2022, kwa hiyo na miaka 4.
Hebu mwambie mtu mmoja anayetufuatilia kwenye mtandao, je, kuna mambo gani ambayo wewe unasema hautayasahau tangu ujiunge na kwaya hii ambayo kwako wewe unaona ni yamekuwa mambo mema na ya baraka?
Kwa kweli mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu nashindwa hata nielezee, yani sina maneno, nakosa maneno ya kuelezea kwaya ya Sayuni kwa sababu nimeanza nikiwa mdogo mdogo first year mwaka 2018. Yani hata mwenyewe nikijifikiria kipindi kile nilikuwa mtu wa tofauti na sasa hivi, lakini nimekaa kwa miaka 4, nimejifunza vitu vingi sana mpaka sasa hivi nilipofikia. Yani sina maneno ya kuelezea kwaya ya Sayuni, ila mtu mwenyewe tu kama anapata nafasi ya kuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akaribie tu kwaya ya Sayuni.
Okay, labda moja la mwisho, wewe unaona kuna utofauti gani kati ya kwaya ya Sayuni na kwaya zingine ambazo umewahi kuziona, kuzisikia au hata kutumika nazo huko nyuma?
Kimsingi nimetumikia kwaya nyingi na bahati nzuri au mbaya zote zilikuwa zinaitwa Sayuni. Kwa hiyo kuna Sayuni au kuna Sayuni hapa Dar es Salaam. Lakini kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwenye kwaya ya Sayuni ninayohudumu sasa hivi ya Dar es Salaam ni upendo, upendo ambao umekuwepo kati ya wanakwaya na jinsi ambavyo watu wanahusiana. Ukiangalia kuna watu ambao wanaalika tofauti tofauti, kuna wafanyakazi, kuna wanafunzi, kuna watoto, lakini wanaishi vizuri, utafikiri wote ni watu wa rika moja. Ni kitu ambacho mimi binafsi nimejifunza na ninakifurahia na ninahisi ni kitu tofauti na kwaya nyingine zote ambazo nimepita.
Basi mimi nikushukuru sana Mr. Kevin, labda neno moja la mwisho.
Kwa mtu anayefuatilia CCT Media kwenye mtandao, hasa kwa wanafunzi ambao watakuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au ambao wako Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wanasali hapa CCT, tunawakaribisha sana kujiunga na kwaya ya Sayuni, tuhudumu pamoja nao. Sayuni tuna upendo, Sayuni tunapenda watu, hata tukiwa 200 sisi tunapokea tu.
Okay, mimi nikushukuru sana, uwe na wakati mwema. Mbele yangu hapa kuna dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina Bwana.
Naona umependeza sana, hongera.
Asante sana.
Ulienda saluni gani?
Ni Sayuni.
Okay, hebu tuambie kuna nani hapa leo? Naona watu wengi wamechangamka, wamependeza, kuna nani hapa?
Kwa siku ya leo kwa kweli tunapenda kumshukuru Mungu. Mimi kama mmojawapo wa mwanakwaya, kwa sababu wote tumevaa sare, kwa sababu sisi wote ni Sayuni. Kwa hiyo ya namshukuru Mungu kwa sababu ninahudumu katika kwaya.
Na wewe kumbe ni mwanakwaya. Okay, asante. Unaitwa nani?
Naitwa Witness Alexander.
Okay, Whitney, tangu umejiunga na Sayuni una muda gani?
Nimejiunga mwaka jana nikiwa still ni first year. Kwa hiyo nimejiunga mwaka jana mwishoni kabisa.
Okay, Whitney, ni vitu gani vilivyokusababisha ukajiunga na kwaya ambacho unaweza ukatuambia kimoja? Maana hapa kuna kwaya zaidi ya 6, lakini wewe ukaona hapana, mimi nitakuwa Sayuni.
In reality ni kwamba mimi nimesoma shule ya seminari na tulikuwa tunaimba nyimbo za Norton. Kwa hiyo kutumiaji wa vyombo na nini tulikuwa hatutumiagi mara kwa mara, zaidi labda kutumia vyombo ni vyombo nyimbo za kitamaduni. Kwa hiyo baada ya kuja nikaangalia, mara ya kwanza nimejiunga, nimeingia ibada ya kwanza nikavutiwa na uimbaji wa kwaya. Kwa hiyo Jumapili ya pili nikasema hapana, yani ni acha tu niingie, kwa sababu kuna ile unaingia, yani unaingia sehemu you feel some presence kwamba yeah, nimeona kweli kuna kwaya, yani natamani kujoin, ni tofauti na kwaya nyingine. Kuna ile hamu ya kuingia sehemu na kujiunga moja kwa moja.
Okay, sasa wewe unasoma, hebu tuambie endapo utahitimu na hautapata nafasi ya kuhudumu na Sayuni, ni mambo gani ambayo unasema kweli haya utayamisi na kuyakumbuka sana? Hebu tuambie mambo gani utayamisi.
Kwa kweli yani kwa upande wa Sayuni mambo ni mengi sana ambayo nitayamiss.
Hebu tuambie walau mawili au matatu.
Yani kwa jinsi ambavyo tunaishi kama familia, wanasayuni tunavyoishi kama familia, yani ni upendo mmoja ambao uwezi, yani sio rahisi kupata kwa watu wengine. Sio kwamba yani sisi ni watu wakamilifu sana, lakini ni kwamba pale ambapo unakuwa unaenda sehemu, jinsi ambavyo una interact na watu, watu wanavyokuwa wanaishi na wewe, yani hata wewe mwenyewe unakuwa unafurahia. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni upendo ambao upo juu ya Sayuni. Kitu kingine ni jinsi ya tunajifunza mambo mengi. Kwa hiyo nafurahi sana kwa sababu hata nitakapomaliza najua kabisa kwamba kuna kitu sawa nimejifunza na nitatamani watu wengine pia wajifunze. Yani siwezi elezea ni vitu vingapi, lakini ni vingi sana ambavyo nitavimiss Sayuni.
Basi mimi ni kushukuru. Labda neno la mwisho unalomwambia mtu ambaye hajajiunga na Sayuni, labda ni mwanafunzi amekuja na babaika babaika, unamwambiaje?
Yaani kwa kweli aache kubabaika, aingie moja kwa moja Sayuni is the best place.
Basi mimi nikushukuru, nikutakie kila laheri, uwe na siku njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Dada, hongera kwa kupendeza.
Asante, hongera na wewe.
Asante. Huu unaitwa nani?
Mimi naitwa Nengida John.
Okay, Nenyida, leo kulikuwa kuna mambo mengi mengi hapa. Hebu tuambie kuna nini kinaendelea hapa?
Leo ni siku ya Sayuni, yani watu wa Sayuni wanasherehekea siku yao ya.
Okay, wewe hii siku ya Sayuni kwa watu wa Sayuni wewe umeichukuliaje na umeionaje?
Ilikuwa nzuri sana, imependeza, watu wameimba vizuri, lakini pia naona watu wamefurahi kwa ujumla.
Okay, jambo moja la mwisho wakati tunaagana, unasemaje, unamwambiaje mfuatiliaji wetu wa matangazo ya CCT UDSM Media?
Ni kuendelea tu kumtumikia Mungu katika nafasi ambayo unayo, kama ni mwimbaji uimbe, lakini pia kama ni nafasi ya kufundisha neno la Mungu, fanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kumbariki Mungu.
Basi nashukuru sana.
Na karibu tunamalizia, kuna dada hapa. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aisee, hongera kwa kupendeza. Unaitwa nani?
Asante, hongera pia nawe kwa kupendeza.
Asante. Unaitwa?
Naitwa kwa majina, naitwa Jacqueline Masawe. Ni mwana Sayuni.
Hongera sana Jacqueline Masawe, mwana Sayuni. Wewe Sayuni upo kwa muda gani?
Tokea nimejiunga na kwaya Sayuni nina miaka inakaribia kama 10, kwa sababu nimejiunga mwaka 2013. 2013. Kwa hiyo mwakani nafikisha miaka 10 nikiwa ndani ya familia ya Sayuni.
Aisee, hongera sana, ni muda mrefu huu. Hebu uniambie wewe ni vitu gani ambavyo umeviona katika kwaya hii kulingana na muda huu ambao umekuwepo katika kwaya?
Kwa kweli kitu kikubwa ambacho nimekiona kwa upande wa Sayuni, Sayuni ni familia ambayo ina upendo sana. Wanakuwa wa Sayuni wanaishi kwa kupendana, kwa kushirikiana. Yaani sehemu yoyote mtu anakopita, kwenye jambo zuri, kwenye jambo ambalo ni la huzuni, Wasayuni wana tabia ya kushirikiana na kuvutana. Mmoja akiwa chini basi anampush na mwingine, basi Wanasayuni ndio wanaishi kwa maisha hayo. Kwa kweli tunajivunia kuwa na familia kama hii.
Okay, asante. Kwenye kwaya huwa kuna mambo mengi yasiyo ya kawaida, mara hichi na hichi. Hebu tuambie ni mambo gani ambayo uliyaona wakati uko Sayuni ukasema haya sio mambo mazuri au yalikuwa ni changamoto. Hebu tushirikishe.
Aise, kwa kweli changamoto ni chache sana. Mimi nakumbuka mambo niliona kwa asilimia kubwa ni mazuri. Ni mazuri, na nimepita pia sehemu nyingine kwenye sharika nyingine. Kuna vitu ambavyo nimeviona pia vinafanyika Sayuni, sijaviona kwenye sharika nyingine ama kwenye kwaya nyingine za vijana makanisani. Yaani kuna namna ambavyo Sayuni tunaishi tu kwa, hata kama kuna tofauti mbalimbali za umri, za hata za yani hivyo hata kwenye vipato na nini, lakini tumekuwa tukiishi kwa pamoja bila kuangalia tofauti ya mtu, ya umri, yani hivyo tunashirikiana sana. Kwa hiyo mimi changamoto ni chache ambazo sizikumbuki, nakumbuka mazuri.
Ina maana Sayuni hawa ni malaika, hawana hata baya moja ambalo unaweza ukasema hili lilitokea alikuwa zuri, hata moja.
Changamoto labda kwa kipindi kile ambayo mimi nilikuwa naiona, lakini kwa sasa hivi sina uhakika kama bado hivyo. Ilikuwa ni wakati wa kuanza mazoezi tulikuwa tunachelewa. Kwa hiyo unajikuta tunachelewa kuanza kile kipindi cha neno. Kwa hiyo unajikuta watu wengi wakija ule muda ambao wanakuja neno limeshaisha, ni muda wa mazoezi. Kwa hiyo ilikuwa inasababisha pia kwenye kipindi cha ibada tunakuwa wachache, kwenye kipindi cha mazoezi ya kwaya tulikuwa tunakuwa wengi. Ila naamini kwa sasa hivi hilo swala limeshafanyiwa kazi, na naambiwa kwamba mazoezi huwa yanatangulia and then ibada inafuata.
Basi mimi nikushukuru. Labda neno la mwisho kwa tunapoadhimisha siku ya Sayuni, unawaambia nini wafuatiliaji wetu kwa njia ya mtandao, unawaambiaje kuhusu kwaya ya Sayuni?
Yaani kwa kweli Sayuni leo yani wameimba kwa viwango vya hali ya juu sana. Yani wameimba sijawahi kuona. Yani wameimba vizuri kiasi kwamba kila mtu ameguswa na uimbaji wa Sayuni kwa siku ya leo. Yani kwanza wamependeza, wanaimba vizuri, wamechangamka, wana furaha. Yani unaona kabisa mtu ana feel it kwamba yani kitu kiko ndani, sio kwamba amelazimishwa.
Basi mimi nikushukuru sana na nikutakie siku njema, kila la heri kwako.
Asante na wewe pia.
Basi ndugu mpenzi mtazamaji unayefuatilia kwenye chaneli yetu ya UDSM CCT Media, basi hapa ndipo tunapokaribia kufika mwisho wa matangazo.